Ifuatayo ni simulizi ya Kifo Mkononi. Katikati ya mapambano ya tumbo lake, anajipata katika mkasa mzito na binti wa Kiarabu. Ni nginjanginja za kuyaokoa maisha yake huko mkoani Tabora. Kifo Mkononi ni simulizi inayomuhusu kijana mzaliwa wa Mpanda, Moi Dodo, na hii ni simulizi ya Kifo Mkononi. Ni Kifo Mkononi. Mimi ni Moi Dodo, bado niko Mpanda. Mimi na Rubaya tumetenganishwa na milima na mabonde, yeye akiwa amerejea zake mkoani Tabora. Katika kazi yangu mpya chini ya wakala wa barabara wa Kichina, ninakutana na binti mmoja anayefanya biashara ya mwili. Anaonekana kuweka tumaini lake kwangu kwamba ni mtu ninayeweza kumsaidia kuondokana na tatizo lake la awali, lakini si nimsindikize nyumbani kwao Mbeya, nikawapigie magoti wazazi wake na kumwombea msamaha. Nami moyo wangu u radhi kufanya jambo hilo, lakini wakati nimemtanguliza yeye Mpanda getoni mwangu, simu ya Kizibo inanipa habari ngeni kwamba Rubaya, kipenzi cha moyo wangu, yuko hoi, anaumwa kweli kweli huko mkoani Tabora. Ni katika sehemu ya 36 ya simulizi ya Kifo Mkononi. Tembelea ukurasa wa Hekaya za Mpita Njia kupata simulizi zilizotangulia.
Sasa kaka, hii unawasiliana na sehemu kweli?
Kizibo bwana, tutaongea nikija kaka.
Acha ujinga wewe.
Alinikemea, alafu nikasikia akisema sore, nisubiri. Bila shaka alikuwa anasogea kando kidogo ya atu aseme alilotaka kusema.
Shemeji anaumwa sana na kuna watu wamekuja mara kadhaa kukutafuta.
Anaumwa sana? Nani? Ruby? Ndio, kwani una wake wangapi? Au huyu ni mkeo pia?
Ni Kifo Mkononi.
Kimsingi Kizibo alinieleza mambo mawili. Kwanza kwamba Rubaya amekuwa akinitafuta sana, lakini pili kwamba Fami alikuja mara mbili kunitafuta mimi. Fami kaka yake na Rubaya. Kizibo anasema Fami alipokuja mara ya kwanza aliondoka baada ya siku moja, lakini baada ya siku tatu akarudi tena baada ya Rubaya kumweleza kwamba lazima nitakuwa niko kijijini Magamba. Kizibo anasema walipoenda Magamba wakaambulia patupu, maana sikuacha taarifa zozote pia kule. Kaka, tumeteseka sana kukutafuta na hata leo wamenipigia simu kukuulizia wewe. Sa wamekwambia kwa nini wananitafuta mimi? Niliipata akili nikauliza swali la msingi na la maana kwa sasa. Maana Rubaya hakuwa na mahusiano nami. Kwa nini aumwe yeye nitafutwe mimi? Au anataka kusema huo ugonjwa nimempatia mimi, wanikamate wanifunge? Acha ujinga bana. Yaani mkeo anaumwa, wewe unaniuliza kwa nini wanakutafuta? Mtoto wa watu tangu aambiwe haupatikani anakataa kunywa dawa kwa ajili yako, boya kabisa, mjinga wewe. Kizibo alinimaindi sana akiniona mjinga nisiye na maana. Ilikuwa ni haki yake Kizibo, maana hakujua lolote lililotokea kati yetu zaidi ya hiyo ndoa feki tuliyojitambulisha nayo. Okay, tulia basi. Kwa hiyo sasa tunafanyaje ndugu yangu? Fanya uje haraka. Kaka, naomba au wape hii namba waambie wanipigie sasa hivi. Niliumia sana kusikia Rubaya amekataa kunywa dawa kwa ajili yangu. Niliketi chini nikilia kwa uchungu wakati simu inakatwa. Nuru na jamaa kadhaa walinifuata kujua cha mno. Mke wangu anaumwa sana. Ili ndio jibu jepesi nililoweza kutoa kwao. Nikapokea pole na faraja nyingi. Msimamizi wa kazi yetu akaja kusema nami pia. Lakini kabla hatujaongea nilipokea simu nyingine kwanza. Wa alaikum salam. Ni mimi hapa Moi. Ilikuwa ni sauti ya kiume ngeni masikioni mwangu. Akajitambulisha kwamba anaitwa Fami, kaka yake na Rubaya. Kaka, naomba niongee na Rubaya tafadhali.
Kwa sasa niko mbali kidogo na nyumbani.
Basi ukifika karibu yake nipigie niongee naye, sawa?
Sawa, lakini
Sikutaka kusikiliza maelezo mengine, nikakata simu nikageukia huku msimamizi aliyekuwa anasubiri bado majibu na maelezo yangu. Mke wangu ni mgonjwa sana, nahitaji kuwa Mpanda usiku huu. Moyoni tayari nilikata shauri, lazima niende Tabora. Tena nifike Tabora siku inayofuata, yaani kesho. Hata kama sitapata uhakika wa kuhusiana na mgonjwa wa Rubaiya. Hii ilitosha kuniambia kwamba Ruby yupo kwenye wakati mgumu hata kama haumwi.
Kwani mkeo yuko wapi?
Yupo Tabora, hali yake ni mbaya. Naitwa haraka sana bosi.
Kwa nini usiondoke hapa kwenda Tabora? Unaenda Mpanda kufanya nini?
Lilikuwa swali la msingi kweli, na ilibaki kidogo nikubali. Lakini nilimkumbuka mtoto wa watu Atu ambaye nilimwahidi kumpeleka kwao. Alipaswa ajue hatari ya safari yangu ya Tabora kabla mimi sijaondoka, ili kama kuna lolote litatokea awe mtu wa kwanza kunifuatilia, au ajue namna ya kujiongeza kurudi nyumbani kwao Mbeya. Kuna dawa zake muhimu zipo huko, lazima nikachukue. Nilidanganya. Bahati nzuri msimamizi aliniambia kwamba jioni hiyo mchina mmoja atakuwa anarejea Mpanda. Kwa hiyo akaniombea lifti na safari ikawa tayari kuelekea mjini. Nilirudi zangu nyumbani nikajiandaa, maana safari ilikuwa ni saa 12. Sikuwa na kitu cha maana sana zaidi ya kuchukua pesa zangu na kibegi cha nguo zangu. Hata kuoga sikukumbuka, ama niliona kwamba nitachelewa. Ndani ya dakika 15 nilikuwa nimerejea na kuketi chini ya muhanda. Nilipokea tena simu ya Fami, kaka yake na Rubaiya, ambaye mwanzo alidai kwamba yuko mbali na nyumbani.
Sasa shehe, sikia ndugu yangu, bibi ni mgonjwa sana, hawezi kuongea. Tafadhali, tafadhali njoo kwa
Hawezi? Kwa nini mimi nije?
Unajua ni yeye anasumbua akitaka kukuona.
Sasa unaniambia aongei, alafu unasema anawasumbua. Yaani anawezaje kuambia kwamba ananitaka mimi? Moyoni nilikuwa naamini kabisa kwamba Rubaiya anaweza kufanya mambo hayo. Lakini ili kuulinda usalama wangu na uhakika wake nilipaswa kuuliza maswali magumu kweli.
Unajua alikuwa anaongea, ni leo tu amepoteza uwezo huo. Yaani tumechanganyikiwa wote, ndio maana mimi nimekuja mara mbili huko Mpanda kutafuta ndugu yangu. Naomba ufanye wepesi shehe. Lakini hapa nimerudi nyumbani, nimemwambia nimekupata, amefurahi sana. Hata hapa naongea na wewe, nimekaa kwenye kitanda chake hapa karibu. Wewe ongea, anakusikia.
Alo, nani? Ruby? Rubaiya? Mbu. Nani? Pole mama.
Ngoja kaka, anaandika kitu hapa. Wewe nimpe kalamu andike. Anasema utakuja lini?
Fami alisoma kile ambacho alidai Rubaiya alikuwa anaandika. Oh baby, kesho walai tena nitakuwa hapo mama lake, sawa eh? Haya, kunywa dawa mama, usikatae dawa. Mimi kesho nakuahidi asubuhi nitakuwa, asubuhi, mchana mimi nitakuwa hapo. Usilie, sawa? Nilijisemesha kama chizi nikiamini atakuwa ananielewa huko aliko.
Asante shehe sana. Naomba uitimize ahadi yako maana ameanza kulia hapa.
Lakini bro, hebu nihakikishie usalama wangu. Unajua mimi jinsi nilivyoondoka huko, mlivyoharibu maisha yangu Tabora, wewe na ndugu zako wengine. Yaani mimi nakuja huko nitakuwa na uhakika gani na usalama wangu?
Sasa utatusamehe sana shehe. Yale yameshaisha ndugu yangu. Yale yamekwisha kitambo. Wewe kuwa na amani kaka.
Hapana, mimi siwezi kuja peke yangu. Ruby yuko wapi?
Yuko hapa nyumbani. Wewe ukifika tu mimi nitakuja kukupokea.
Hapana, mimi siwezi kuja peke yangu kwenu bwana. Wewe unamfahamu vizuri Sheikh Mkuki sio?
Yule mzee rafiki yangu sana.
Basi huyo naomba nimkute stendi tuende naye, nije naye kwenu.
Shehe, kama hilo bwana, swala hilo limeisha, lina tabu shehe. Nitakukutanisha naye.
Alisema hivyo, simu tukakata mara baada ya maelekezo mengi. Tukakubaliana kwamba asinitafute tena mpaka nitakapomtafuta mimi. Saa 12 baada ya kupokea ujira wangu tulianza safari ya kurudi Mpanda.
Safari ya saa 2 tu ilitufikisha mpaka Mpanda saa 1:30. Mimi nilienda moja kwa moja mpaka kwa Kizibo ofisini kwake, lakini sikumkuta bwana yule. Nikaenda kwake pia sikumkuta. Nikaamua kurudi zangu kwangu. Odi, nani? Sauti ya Atu ilisikika kutoka ndani nilipogonga mlango. Mimi hapa, nilisema huku nafungua mlango kuingia ndani. Jamani huyo! Atu alinikimbilia na kunikumbatia akipokea begi langu.
Ah, we jamaa, unakujaje kimya kimya sasa?
Kwanza nikuulize unafanya nini kwangu saizi? Nikupigie kelele za mwizi? Jamani sio hivyo kaka, yani ndio tumefunguliwa muda huu. Atu alijua tumekaziana kweli, akaingilia kunusuru ugomvi wetu.
Usijali bana, huyu ni mtani wangu mama, hatuwezi kugombana sawa?
Tulicheka tukasaidiana kufanya usafi kwa dakika kadhaa, mimi na Kizibo tukatoka tukimwacha Atu akimalizia kuweka mambo sawa. Kizibo aliniuliza maswali mengi, nikamjibu mengi kwa kumdanganya. Kwa mfano, kwa nini nilikuwa siwasiliani na Rubaya, nilimwambia tulikorofishana.
Aliondoka hapa baada ya kugombana, kwa hiyo kila mtu alichukua 50 zake. Sasa mimi nimtafute kwa nini? Ndio maana mimi nilienda kujificha mbali huko.
Nilitengeneza mazingira ya kutoifuta ndoa yetu ya bandia.
Ila bro, usimfanyie hivyo tena. Kama kuna tatizo nishirikisheni tusolve, au vipi?
Tulienda mpaka stendi, nikakata tiketi alafu nikaenda kwake tukapiga story sana. Alipokuja demu wake mimi nikajiondoa na kurejea kwangu. Atu, umekula mama? Hapana.
Aya, jiandae twende hapo tukale bwana.
Niliongozana mimi na Atu mpaka katika mgahawa jirani tukala chakula. Na saa 4 usiku tulikuwa tunaingia ndani tena, mimi nikianzia bafuni. Nashukuru kwamba Atu hakuwa mtu wa maswali mengi. Alisubiri mpaka nitakaposema mimi na kamwe hakutaka kuwa wa kwanza kuuliza. Hata nilipojilaza pembeni yake bado hakusema kitu chochote. Sikuona tabu kulala naye chumba kimoja, maana kwake hii isingekuwa ajabu bwana.
Kesho naenda Tabora tu. Ni safari fulani hivi yenye hatari kidogo, lakini nakuahidi kurudi salama na nitakupeleka Mbeya mimi mwenyewe. Ninaweza tu kuchelewa kurudi, lakini hii isikuondolee kiapo cha toba yako, sawa?
Nilisema nikiweka tumaini kubwa moyoni mwangu na akilini mwake. Nilimuonya kuhusu kurudia biashara yake ya ngono akiwa hapa mjini tena katika chumba changu. Kaka Moi, aliita jina langu huku akijinyanyua na kuketi kitako. Over my dead body, siwezi kamwe kurudi Misri. Wewe tu ukiniamini, alafu dunia nzima ikakataa, mi moyo wangu utakuwa na uhuru sana. Aliongea lugha ya kanisa hapa. Alinihakikishia kwamba atakuwa mwaminifu kwa mwili na roho yake. Kwa ajili yako leo niko hapa. Kwa ajili yako nitakuwa kule utakapotaka wewe.
Pointi kabisa, umeongea pointi. Si una simu?
Ndiyo.
Niandikie namba yako ya simu, alafu nikirudi nitakuambia kwa nini nilienda Tabora, sawa?
Nilimwambia nikijilaza tena. Tulilala kila mmoja akichukua 50 zake na usingizi ukatupa mapumziko. Niliposhtuka alfajiri usingizini, Atu alikuwa ameamka bila shaka muda mrefu na ameketi kitandani. Kwani ni saa ngapi saizi? Ni saa 10:50.
Mbona umekaa, kuna nini?
Hamna. Nimechoka tu kulala. Nilikaa kimya nikijitafakari kama niamke muda huu ama nilale kidogo. Moi, naomba tuende wote Tabora kama hutojali. Hatimaye alisema Atu. Nilinyanyuka kitandani nikamtazama usoni kwa huruma. Hiki ndio kilichoninyima usingizi muda wote mimi. Ndiyo Moi, naomba usikatae please.
Atu mama.
Nilimsogelea nikapitisha mkono mabegani mwake.
Kama ni wasiwasi kuhusu usalama wangu, ni bora ukaishi nao huku huku. Maana wasiwasi kuhusu mimi, kama ungewaona maadui zangu, utakuzidi maradufu. Kama ni upweke unaozungumzia, mimi naondoka leo narudi kesho kutwa. Kwa hiyo ni bora ubaki hapo unisubiri siku hizi mbili, yani leo na kesho. Kesho kutwa mimi narudi. Kama ni pesa ya kutumia nitakuachia, wala usipate tabu. Kama kuna tatizo lolote, Kizibo yupo atakusaidia. Ni rafiki yangu sana, ndugu yangu yule.
Nilihitimisha nikanyanyuka kwenda bafuni kujiandaa na safari. Nilijiandaa kwa haraka na saa 11:30 bodaboda alipiga honi.
Alinisindikiza getini, akanikumbatia na kunitakia safari njema Atu.
Hey, nimesahau. Pesa nimeacha chini ya mto, itakusaidia sawa?
No, kaka Moi. Alitaka kukataa lakini nikajiondosha na kudandia bodaboda. Safari mpaka stendi na kisha basi ilianza kuitafuta Tabora. Nilikuwa na hofu kubwa kuelekea Tabora lakini sikuwa na namna. Nisingeweza kumwacha Rubaiya ateseke kama uwepo wangu tu unaweza kuwa dawa kwake. Jambo la msingi ni kwamba sijawahi kufanya kosa dhidi yake au dhidi yao. Ni wao walionifanyia makosa na ni wao walionifanya nikimbie pamoja na mtoto wao. Safari ndefu ya kuchosha ilinifikisha Tabora saa 10 jioni. Jioni hiyo nilikuwa nashuka katika stendi ya mabasi ya mkoa wa Tabora. Sikuwa mgeni katika mji huu nilioishi kwa miaka 6. Ni miezi miwili tu iliyopita nilikuwa katika mji huu ulionitesa na kukaribia kuniua. Nilikatisha katikati ya bodaboda na daladala baiskeli walionigombea. Nikapitiliza nikapenya soko la Kachoma. Kisha nikavuka upande wa pili. Nikajipata nimetokezea eneo la stendi ya zamani, eneo ambalo nilikuwa nafahamika sana. Ni hapa nilipokuwa najipanga kila asubuhi kununua nguo za mtumba na kutembeza. Hapa ndipo nilipopata bahati ya dola zilizoota mbawa kwa kuibwa na wahuni. Nilienda moja kwa moja mpaka kwenye choo cha kulipia. Safari ya Mpanda Tabora ilikuwa ni safari ya kukimbiza mwenge. Vumbi jekundu ndio lilikuwa halali yangu, kiasi cha kuwafanya wale walionifahamu kushindwa kunitambua. Nililipia huduma nikajisitiri kwa kujimwagia maji na kuvaa nguo safi. Hapa nilitupia suruali yangu ya jeans, nikaweka kanzu yangu nyeupe na kibarakashia. Alafu huyo nikaingia kwenye saluni moja nikaweka sura yangu vizuri. Saa 11 jioni nilikuwa nimekamilisha mambo yote ya awali. Sasa nilikuwa na kazi moja tu muhimu ya kumtafuta Bwana Fami, kaka yake na Rubaiya. Sikutaka kujipeleka kwa watu walionifahamu kwa haraka. Badala yake nilisogea kwenye jengo la CCM mkoa nikaketi. Hapo niliomba simu kwa mzee mmoja nikiomba kupiga simu mbili. Simu ya kwanza nilimpigia Atu kumtaarifu kwamba nimefika salama, na simu ya pili ilikuwa ni ya Fami kumtaarifu kwamba niko tayari kumuona Ruby.
Mi niko hapa stendi ya zamani kwenye kituo cha mafuta. Hii petrol station hapa.
Nilimwelekeza kwenye eneo la wazi ili kubaini janja kabla ya hatari.
Umevaaje kaka?
Wewe kwani unijui? Si unadai ulinisaidia wakati wa matatizo yangu au?
Unajua kaka ni siku nyingi. Hata hivyo nilitaka tu tusipishane.
Unasikia? Ukileta ujanja wowote, ujue wewe ndio utaaibika hapa. Nina akili kuliko unavyodhani. Kata simu bana, ukifika nitakuona mimi.
Nilimuonya nikiwa nafikiri kwa usahihi kabisa. Simu ilipokata niliketi katika eneo nililoweza kuona kila tukio. Kama ningemuona Shehe Mkuki hakika ningekuwa radhi kujitokeza. Mtu huyu aliyeyaokoa maisha yangu wakati anifahamu alikuwa ni tumaini langu. Ni yeye ambaye kwa karibu wiki nzima ambayo mimi nilipoteza fahamu alinihudumia. Ndiye mtu wa kwanza ambaye nilipata nafasi ya kumuona akisema maneno ya heri dhidi yangu. Sikuwahi kuishi naye wakati wa fahamu zangu, lakini alijiwekea imani kubwa sana moyoni mwangu. Nilitamani sana kwenda mpaka Maselele huko Cheyo, katika chumba nilichokuwa nimepanga, lakini hiyo niliiona kama hatari. Niliona hatari kujipendekeza kwa mtu yeyote anayenifahamu. Kama taarifa za kutafutwa kwangu zilienea vilivyo, basi ningekuwa hatarini. Wao wangekuwa wa kwanza kuniingiza matatizoni kabla hata ya adui zangu. Dakika 5 hadi 7 hivi ilipaki gari nyeusi ndogo karibu na sheli. Kwa dakika moja hivi hakuna mtu aliyeshuka ndani ya gari.
Kijana, simu yako.
Bahati nzuri yule mzee mlinzi alikuwa bado yuko katika eneo lile, na niye aliyeniambia, kuna simu yako hapa. Nikaipokea haraka nikaweka sikioni.
Tumefika. Uko wapi kaka?
Aliuliza kwa sauti yenye utulivu kabisa.
Mmefika wapi? Mbona mimi sikuoni?
Tuko kwenye gari nyeusi hapa.
Subiri. Kwani unadhani kwa nini nilikwambia uje hapa? Unaiona baiskeli yangu ilipo?
Niliuliza swali lingine kabla sijajibiwa la kwanza.
Hapana kaka, sioni. Iko wapi?
Sasa utawezaje kuiona ukiwa uko ndani ya gari?
Kama huwezi kushuka, geuza uende zako bwana.
Nilikuwa nina nguvu katika sauti na moyo wangu, na wala sikutaka kosa lolote litokee hapa. Mlango wa dereva ulifunguliwa, akashuka kijana nisiyemfahamu. Bila ya shaka huyu ndiye aliyejiita Fami na alikuwa na simu mkononi. Alikuwa ni kijana wa Kiarabu.
Sheikh Mkuki yuko wapi?
Nilimuuliza nilipoona hakuna mwingine anayeshuka. Alirejea kwenye mlango akisema na mtu aliye ndani ya gari.
Asikia, washuke watu wote walio ndani ya gari hiyo.
Ah kaka, tupo wawili tu, mimi na Sheikh Mkuki hapa,
alisema wakati mlango ukifunguliwa. Naam, alishuka mzee mwenye kanzu ya kijivu na kibaraghashia.
Nyuma ya gari yako nimekaa juu ya kiti cha baiskeli, nimevaa tisheti nyeusi.
Nilielekeza kwa kijana aliyekuwa amelipa mgongo gari ameketi juu ya baiskeli. Nilitaka kuona nini kitatokea, japo nilimtambua Sheikh Mkuki. Aligeuka na kuzunguka nyuma ya gari akaanza kupiga hatua.
No. Naomba kuongea kwanza na Sheikh Mkuki.
Nilijisemesha yule mtu aliposhuka kwenye kiti cha baiskeli na kujichanganya na watu wengine. Kama alikuwa na nia mbaya, hapa ndio ilikuwa sehemu ya kumpima. Alisimama akaangalia kama sekunde 20 hivi akageuka kurudi nyuma.
Sheikh, ongea naye.
Sheikh, assalamu alaikum.
Sauti ile ile niliyoisikia miezi miwili iliyopita ndio ile ile niliyoisikia leo. Naam, bila shaka huyu alikuwa mzee Mkuki.
Sheikh, baada ya Mungu na wazazi wangu marehemu, wewe ni mtu ninayekuamini sana. Wewe ni binadamu mwenye roho ya kipekee sana. Kama ikitokea nimeumia safari hii, basi nitaumia kwa sababu nimekuamini wewe.
Nilimweleza Sheikh Mkuki nikimtwika mtego wa lawama mapema kabisa.
Basi Sheikh, tuseme inshallah Mwenyezi Mungu na mtume wake wawe mashahidi.
Ni Kifo Mkononi.